Je, kama mbolea ardhini imekuwa adimu kupatikana, kilimo kitasimama? Jibu ni hapana. Wakulima wengi wanapokosa mbolea ardhini huingiwa na hofu wakidhani mazao yao yatakosa virutubisho. Ukweli ni kwamba mmea haujui umetumia mbolea ardhini au mbolea maji. Kinachosaidia ni kupata virutubisho vinavyohitajika na kwa wakati sahihi. Kama mbolea ardhini imekuwa adimu kupatikana, unaweza kutumia mbolea kunyunyiza kwenye majani kulingana na steji ya mmea. Mmea unahitaji zaidi nitrojeni kwa ajili ya ukuaji wa majani na shina, utahitaji phosphorus kwa ajili ya mizizi yenye nguvu na maua, utahitaji potassium kwa ajili ya matunda makubwa na kinga dhidi ya magonjwa. Tofauti yao ni kwamba mbolea ardhini yenyewe hutoa virutubisho taratibu na kwa muda mrefu, na inategemea zaidi unyevu wa udongo ili mizizi ifyonze virutubisho vizuri, na mbolea ya majani yenyewe hufyonzwa kwa haraka zaidi kupitia majani au mizizi, hivyo huhitaji kutolewa mara kwa mara kwenye mmea wako. Usikubali mazao yako yateseke kwa sababu mbolea fulani haipatikani au imekuwa adimu kupatikana. Muhimu ni kuelewa virutubisho vinavyohitajika kwenye mmea wako na steji ya mmea wako. Mbolea hizi zote utazipata dukani kwetu Shomby Investment, kuanzia mbolea ardhini, mbolea ya maji, na pia zinapatikana kwa steji zote za ukuaji wa mmea kuanzia hatua ya kwanza hadi unavuna. Karibu Shomby Investment uje ujipatie kile kilicho bora zaidi. Karibuni sana.